Mambo ya BBI. Sasa kuna haja gani kama watu wanaendelea kukufa na njaa huku huku, hata hapa, hata kwetu bado njaa Murang'a iko. Tuendelee na maneno ya kutumia pesa 10 billion ati tukipeleka kwa BBI, alafu tuanze kazi ingine ya referendum ikuje kwenu, muanze kuvurutana, tuvurutane na wao, tuseme wale ni wale na sisi ni sisi. Hiyo kazi iko na maana gani? Na kuna agenda 4 ya Rais Uhuru Kenyatta. Ni shetani gani alikuja akaingia Jubilee, akakuja na mtu ambaye anajiita Tibim na Tiarara, ndiye sasa anasukuma rais wetu aanze kuongea maneno ya referendum. Tunataka tuseme amina, amina, hiyo mambo tukatae, hata BBI ikikuja. Na watu wa Mount Kenya, sisi mmesha tuona wajumbe, mlituona huko mbunge tukisimama imara, tukasema hatutaimba wimbo wa BBI bila kusoma. Lazima ripoti tuikague, na kama ni mbaya tunasema ni mbaya, ni mbaya. Tunajua kuna salamu. Halo, si mmeambiwa kuna salamu? Watu wa Elgeyo Marakwet, mnajua hiyo salamu kweli? Halo, tuko pamoja? Sisi tunajua tuko pamoja. Kuna salamu tulisalimiana na William Samoei Ruto, na hata kama sisi ni wakina mama, sisi pia ni wanasiasa. Ile salamu ya 2013 ikapatia Uhuru Kenyatta miaka 5, na mimi naongea kama mjumbe wa Kandara, na nilikuwa kwa hiyo hafla tukitafuta kura na tukasema na sauti, na William Ruto alikuwa hapo, watu wa William Ruto walikuwa hapo. Tukarudi tena 2017 tukasema mara ingine tupatie Uhuru Muigai Kenyatta, na yeye mwenyewe rais wetu ambaye tunapenda akanena, na yeye sasa akinena, sisi hatuna budi, hatutarudi nyuma, tunakanyangia hapo hapo. Wewe kuja na Tiarara, kuja na mawe, kuja na nini, sisi ni watu wa Uhuru Muigai Kenyatta na William Samoei Ruto. Ni na sisi haturudi nyuma na hatuogopi. Mjumbe wa Kandara ameshasema yeye, nimesema, na kama ni mbaya ni mbaya. Mimi kura yangu na watu wa Murang'a, watu wa Mount Kenya, sisi tunasukumia 2022 William Samoei Ruto, na tunajua nyinyi pia mnasimama imara. Ama mko pande gani? Mko pande gani? Muachane na mambo ya Kibra. Hiyo kazi tulifanya Kibra inatosha. Tutarudi mwaka ingine huko, na tunajua tunaleta Mariga akiwa mjumbe 2022. Hapa kwa hii county, watu wa Elgeyo Marakwet, huyu mama, embu mama rafiki yetu, hebu tumpigie huyu mama makofi.
Mimi ni mmoja wao ambaye wamepigwa. Mama mjamzito mwezi 8, mwanaume anampiga hata imagine. Mila inasema hivyo. Simba Arati si binadamu. Simba Arati ni sheitani. Sheitani ashindwe. Sheitani ashindwe. Na huyu mzee anaitwa baba, sijui yeye ni baba ya nani. Huyu mzee mkubwa hata hajatahirishwa. Ndivyo? Anajiita yeye ni baba. Kwanza aende Bondo atahirishwe. Sheitani yeye ndio nani? Kwa nini yeye hazeeki? Anasema Kibra ni yake. Mtakubali hiyo? Kibra si yake. Kibra ni ya Wakenya. Si Shindwe. Junet, wewe ni Muislamu. Junet ni Msomali ndugu yangu. Mila ya Kisomali haikubaliwi mwanamke achapwe. Sasa yeye amekuwa na damu ya Wajaluo, hata yeye aende Bondo ashindwe, hata yeye hatutaki. Asanteni sana, nimeshukuru.
Kwamba idadi ya women reps ambao walikuwa wanachaguliwa na wamama ambao wanapelekwa katika bunge, tunahitajika tufanye kazi mara 10 kuliko wanawake, ndio tuonekane tumefanya kazi. Na sisi tukasema tumeungana mkono na tutafanya kazi mara 100 kuliko wanaume, ndio mturudishe bunge. Mimi nawaomba watu wa Elgeyo Marakwet, muko na women rep ambaye ni mfanyikazi na ni ambaye anamwasi Mungu. Ni anatuombea, I mean, anampenda Mungu, sorry. Na ningependa kusema ni mtu ambaye anapiga magoti kila siku anawaombea.
Hao wamama wanazurura zurura, wanatangatanga tu, basi hawana shughuli. Sisi shughuli zetu nafikiri ninyi wenyewe mko na macho na mumeona kenye mama yenu leo amewafanyia leo hapa. Tunazunguka tukiwa tumebebana, tunazunguka tunaombaomba na tunawaletea. Tuko na pesa kidogo sana kwanza ma women reps, si ndio? Ndio maana tunaombaomba angalau tuwafikishie watu wetu. Wale ambao wanasema hivyo matumbo yao yameshashiba kitambo, si ndio? Sasa wajui mwenye njaa. Kwa hivyo mimi nawaomba tafadhali mshike mkono mama yenu huyu, mtembee na yeye na msimwache hata 2022. Sasa wangapi wanasema hivyo? Hebu nionyesheni kwa mkono. Vigelegele vya mama.
Sisi kwetu Northeastern, Northern tunasema kumbi ya Ruto iko nje. Alafu sisi tukisema hivyo, alafu Mkale apinge, sitakuwa ni aibu? Sitakuwa ni aibu kubwa? Wacha niwaombe, mkiona Mkale ambaye ni anapinga daktari, msimpatie kura, si ndivyo? Msimpatie kura.
Uhuru Muigai Kenyatta tunamuomba kwa kunyenyekea akaweze kutusaidia tufanye resettlement ama compensation ya watu wetu, ndio tukaweze kutunza mazingira, lakini si kutoa watu kama umbwa. Jameni, tuko pamoja hapo? Na ninawaomba watu wetu, wacha tukae na amani, tupendane, mbele iko sawa. Ingeberure Jehova tugul. Ruto William 20. Mnasemaje huko? Mimi najua mshajipanga kitambo, mshajipanga, lakini jameni 2022 Chebaba mko naye, mko naye? Mnaambia oh, mune tugul ilosno Jesu. Jameni, simufurahi na mimi naitwa Bishop. Mimi naitwa Bishop hata kama sina kanisa. Kwa majina naitwa Charity Kathambi Chepkwony, mjumbe wa Njoro, Nakuru County. Kwanza kabisa nataka nishukuru Wakalenjin kwa kunizalia Bwana. Ukikuja Njoro anaitwa Mama Chemtai. Sasa nyinyi Mungu anawapenda na mnatupenda kwa kutuzalia wazazi. Mmeona pia Warogoro? Si mmeona pia mrembo wa Taita? Na nyinyi pia Wakale mnapenda warembo.
Madam Chebaibai, tufute kamanda kwa hii kamati tukuweke, kwa sababu yeye ako na amani nyingi sana, na tunataka kutuma watu wa Central Kenya Region. Chair wetu Alice Wahome wa Maua huko Maragwa na Ngirici, uambie salamu ya president wetu na William Ruto ndio imetuweka amani hapa kwetu Rift Valley. Hiyo ndio hiyo salamu ile tunajua, Kwa sababu hii ya juzi, sasa tumeona hata hakuna salamu. Kuna mwingine alikuwa anakulia mwingine mfuko kama njugu karanga, kwa sababu aliwacha watu wake wa NASA. Na tuseme, si NASA imekufa sasa? Si imekufa? Nataka kuhesabu kura ya Chebaibai hapa.
Wanaisupport, wanajua ni nini niko ndani. So ningeomba sisi tushikane wote kama Wakenya. If hiyo BBI haitakuwa na maneno ambayo itasaidia wakaazi wa Elgeyo Marakwet, tuitupe nje. Kama itakuwa na maneno ambayo haitasaidia wamama wa Kenya, tuitupe nje, si ndio? Kama itakuwa na maneno ambayo haisaidii vijana wetu, tufanye nini? Tuifanye nini? Tuifanye nini? Hamtaki kuniambia mnataka BBI inaonekana? Mnataka BBI? Kwa hivyo kama hatutaki BBI, naomba sisi wote tutashikana mkono na tuseme kama hiyo BBI ni building battalions ya kuchapa watu ama ni ya kubeba mtu kupeleka Ikulu, hatutafanya hiyo. Sisi tunataka tuchague yule ambaye tunataka. Ya mwisho, sisi hatukakatai chochote ambao wanataka kuleta. Wakisema wanataka kugeuza president akuwe ni president ambaye ni powerful, tutaweka William Samoei. Wakisema wanataka tulete prime minister, bora akuwe William Samoei Ruto, hatuna shida. Wakisema wanataka tupatie Yatore kama yule anakuanga huko Saudia ama kule mahali kwa, what is it called? Islamic countries, tutasema bora akuwe William Samoei. Wakisema wanataka chairman, mnataka akuwe nani? William Samoei. Haya, haya, asanteni sana. Bwana awabariki, tutakutana siku ingine.
Iko kamama kengine hapo, mimi sijui, ameolewa juzi, hata tumbo ya kwanza haijatupatia mtoto, lakini saa hii anafikiria ile kitu kubwa atazaa, ati ni kutuzalia BBI. Mwambieni ng'oo. Waiguru, Waiguru wathe, Waiguru wanako. We want to tell you clearly, and listen to me, my sister. We told you, you are a political greenhorn. Umechaguliwa mara ya kwanza Kirinyaga. Enda utafute kiti mara ya pili Kirinyaga. Lakini usifikirie ukipewa raundi ya kwanza na Jubilee, wewe ndio utakuwa Wangu wa Makeri katika Mlima Kenya. Ule alikudanganya, akakwambia ati baba kupata kiti ya Kibra ndio kupitisha BBI. Tunakuomba tafadhali resign kiti yako, uambie ODM wasimame kiti ya governor ndani ya kaunti ya Kirinyaga, tuone kama watapata ama wataenda wakilianga.
Tukae chini na nitakuja na mama, tuone vile tutamaliza FGM. Tafadhali nawasihi, kwa sababu hiyo inaturudisha nyuma kama Wakenya. Mnanielewa? Please, nawaomba mkubali, na tukiwaita tumesema we will engage you. Tutakuja kila mahali, hata sokoni tutawapata, hata nyumbani tutawapata, hata hospitalini tutawapata. Jamani, tumalize hiyo, kwa sababu wakati niliwekwa hiyo kiti pia nikaambiwa pia nisaidiane na president wetu kumaliza hii maneno, sababu alienda huko Canada akapromise the world kwamba Kenya tusaidiwe na tusaidiwe pia kumaliza hii maneno, si ndio? Na tukawaambia tutamaliza. Kwa hivyo watu wa Elgeyo Marakwet, mtakubaliana na mimi nikuje siku ingine? Nikuje tukae chini na wamama tumalize hii maneno? Mimi asanteni sana. Ya mwisho, kuna maneno ya BBI na tumeambiwa kwamba tusichape kwa sababu hatujui na nini iko ndani, si ndio?